Anayefuata ni kutoka Watu Baki, si mwingine anaitwa Mr. Deo. Makofi tafadhali. Oh yes.
Good evening, ladies and gentlemen. Are you having a good time or I say, naona hapa watu ni wanasalimiana sasa. Itifaki inabidi izingatiwe. Naam. Watu wanasema huyu mchekeshaji asije akasema neno hapa karibu. Haina shida wakuu. Show inaendelea. Habari za usiku. Now, before I get started, I just want to give you people a relationship advice. Sawa? Something you can take home with. Sawa? Something useful, eh? From a clown. Eh? Here's the thing. People are not perfect. Sindio? Men cheat, women cheat. People are not perfect. But if you're going to cheat, you need to understand one thing. There is a difference when a man is cheating and when a woman is cheating. If you're a woman and you are cheating, sheria ni moja tu. Usikamatwe. Don't get caught. Because if you do get caught, wanakuacha. Now, kama ni mwanaume and you are cheating, sheria ni moja lakini iko complicated kidogo. Ina kipengele A na B. Kipengele A, as a man, don't be suspected that you are cheating. Sikiliza, haijalishi kama una cheat au hauchiti. Mwanamke akishahisi wewe una cheat, baba una cheat. So here's the thing, because with women it's not about women are not looking for evidence. Sawa? Mwanamke huwa they don't look at the case, you right, left, They are very prudent. Wao huwa wanaanza na conclusion. Huyu mshenzi ana cheat. Then ndo anatafuta evidence ya kusupport conclusion yake. Ndio, si nilisema ana cheat. Now here's the thing. Here's the thing. Watatafuta ushahidi wa. Wakikosa conclusion inakuwa sio kwamba ucheat. Conclusion inakuwa kwamba sijamchunguza vizuri bado huyu mshenzi. Sijamchunguza vizuri bado. Najua tu kuna kitu atakuwa ananificha huyu mwanaume. Haiwezekani. Hapo ndo wanatafutaga ushahidi, wanatafuta ushahidi. Hamna ushahidi, mwisho wa siku ndo ile unajikuta umelala mtu mzima pa, ta. Umetulia zako usiku. Unakunja mguu hivi unasikia ehe. Nilijua. Nilijua tu you are cheating, nilijua. Leo wakati mimi nakutana wewe ulikuwa unalala hivi. Lakini sasa hivi kuna katabia umeanza unakunja huu mguu hapa. Najua tu kutakuwa na mwanamke amekufundisha. Don't be suspected of cheating, because if you are suspected of your cheating, you are cheating, whether you are cheating or you are not cheating. Aya, hiyo ya kwanza. Wanaume, kipengele B, bro, hiki naomba nisikilize bro. Usikubali. Yaani ikitokea umekamatwa, bro, haki ya Mungu, usikubali. Nisikilize kaka, asije akakwambia, oh, just tell me, you know, tell me the truth, confess and be fine. Wewe, don't confess. Usikubali. Yaani hata kama ndo kakukuta pale, yani uko pale, yani upo, yani upo, usikubali. Because lucky for you, women are not looking for evidence. They are looking for confession. Anataka uconfess, but if you're not confessing, you are fine. Kwa hiyo hata ukikukuta uko pale, hata ukikuta uko pale, mwanamke lazima atakuuliza swali. Ha? Kwa hiyo leo ndo you are cheating. Watu wa Mungu nawaambieni, Hilo ni swali la kipumbavu, na mtumishi wa Mungu alishasema swali la kipumbavu linajibiwa kwa jibu la kipumbavu. Mwambie mama, no, it's not what it looks like. Sio mimi, ni watu wa IT wameniedit. Do whatever you want. Ila usikubali. Usikubali. And wewe sema chochote. The more the stupid the answer, the chances are bigger for you to succeed because he's saying lucky for you. Women discuss their issues with other women. But lucky for you also, women, when they discuss issues with other women, they are not discussing for solution. Our discuss to have a solution. They discuss just to discuss. Anaingia saluni, yani huwezi ukaamini alichonifanyia Deo. Nimemkuta Deo red handed yuko pale. Afu ananiambia eti sio yeye, ni watu wa IT wamemuedit. Mashoga zake sasa. Ha! Watu wa IT? Watu wa IT hiyo vipi? Watu wa IT hiyo vipi? Lakini jamani, unajua hawa watu wa IT wamekuja kuwa wasumbufu sana. Mimi mwenyewe na shemeji yangu anaendesha magari ya IT yanaenda Zambia. Yaani yule baba anamsumbua kweli mke wake. Yaani anamtesa. Nani? Mama Gertrude. Mama Gertrude, hivi yule mama yupo? Yule mama yupo. Hivi sasa hivi anafanya biashara gani? Anauza vikapu. Vile vikapu vyake anavipenda. Mwenyewe mimi vile vikapu navipenda, lakini nilikuwa nataka niagize, sasa nitaviuza wapi? Wanapiga story we. Wanatokezea kwenye vitenge. Kucheki saa 12 anaongea mashoga zake, jamani, ninachoshukuru shoga zangu nimekuja, tumediscuss, tumeongea. Tukamaliza. Ladies and gentlemen, thank you very much. My name is Deo Gratius.